Ngoja tuone, anapiga hatua zake Mzamiru Yassin, lakini pia ndivyo ambavyo wanatabasamu mashabiki wa Simba popote pale walipo. Kwa Simba baada ya mkwaju wa kwanza wa penalty kwenye mguu wa kushoto wa Stefan Aziz Ki, amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Salim Katoro alibashiri upande, lakini hakuweza kuinasa. Pata blue tick. Saido amecheza Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected once again. Anadanganyika, amedanganyika kwa tui akidhani kwamba ni maziwa, iliyomchanganya ni rangi nyeupe. Haya, Khalid Aucho, well taken, fully court ya ile ile waliopita mashabiki wa Simba, upande ni tofauti. Alichokifanya Ali Salim Katoro ni kuimeza na si kuitema. Akimwona mwewe kiangani, macho kwenye mpira, macho kwa mlinda mlango. Moses Phiri umekwenda jukwani, anaonja joto ya dabi. Penalti yake inayetafuta wapi alipo mawingu yarejea giza katika jiji la Tanga. Pacome Zouzoua! This is a game of goalkeepers. Ali Salim Katoro anampa ukaribisho mchungu Pacome Zouzoua katika mpira wa Tanzania. Atakumbuka kwamba alicheza dabi. Willy Essomba Onana into the back of the net. Willy Essomba Onana anaweka kambani mkwaju wa penalty. Alichokifanya Djigui Diarra ni mtu ambaye ametikisika tu. Jeshi! Sio kila jeshi linashinda kila vita. Jeshi la Yao Kouassi limekutana na msitu mzito wa Ali Salum Katoro kwa mara nyingine tena. Penalti ya tatu katika upande mmoja, zote zikidakwa na Ali Salim Katoro. Hivi huyu ndio mliosema kwamba hajui kudaka penalti Morocco? Hebu naombeni mnijibu vizuri. Aliyewadanganya Young Africans kwamba Ali Katoro ni mbovu kwenye kudaka mikwaju ya penalti. Baleke! Mliosema kwamba maji ya kuoga Tanga yanawekwa iliki, nendeni mkawawekee Simba waoge. Kila maua yenye harufu nzuri wapewe Simba. Kila kinachostahili furaha basi kiko katika nyuso zao. Mashabiki wekundu wa Msimbazi wanaikamata Tanga.